Leo jamani, wanavaa suruali na wanaume tuvae mini.
Unaenda huko.
Oyonta. We mwanaume, baba mji unavaa suruali, mama mji anavaa suruali. Hivi baba, unapoingia chumbani kulala, atakayemwambia mwenzie vaa suruali ni nani? Baba watoba bila kumana. Wewe, wewe, we, baba mji ujichunge, wanawake wa leo sio ni shida. Yeah, baba abana mjeketira ye baba tira bakema bangwalelo ye baba balilemela banamje tiange bakema bangwalelo ye baba balilemela oyonto bana wangasa mihayo ye midito olaki badodo bane mololane umwenendo gwanke mumwale toleke joko yo tora tora ko bochabi. Baba mji suruali, mama mji suruali, baba umeoa au umeolewa? Banamje twabiziro tora bila kumanga.
Mwacha aende.
Wanawake wanalalamika, wanawake wanalalamika, uolewaji imekuwa shida. Madada zangu, mavazi yenu yanatisha. Wewe munavaa vimini, vimini inango hape bana yubi iniyo nzwalile. Serikali ya Tanzania, jeshi la polisi, wimbo huu ndugu zangu, ninaomba tuufanyie kazi. Ni mwendo wa Kibuswana kwa mara nyingine. Ujumbe huu wafikie Watanzania wenzangu. Naiomba serikali jamani ya Tanzania iweke sheria, viwanda vinavyoshona suruali za kike vifungwe kabisa, ndipo tutapata wake. Naliomba jeshi la polisi, mukiwa kwenye doria saa 6 usiku, mukikumbana na madada wale machangu doa, usiangalie sura, kamata, weka ndani miezi 6 bila malipo.
Tulaka baba, tulaka.
Nchi ya Tanzania madada machangu doa wamekuwa ni wengi, ukimwi umeenea sababu ya ukahaba, ndoa zinavunjika sababu ya ukahaba, uolewaji umeshindikana sababu ya ukahaba.
Tolaka katete.
Maneno mawili tu, sijala chipsi.
Hapo hapo sasa. Hapo hapo. Kweli mademu wa sasa hivi maneno mawili sijala chips. Sasa lazima.
Iweke sheria, viwanda vinavyoshona suruali za kike vifungwe kabisa. Ninatoa ushauri wanaume, wanaume wenzangu, naomba tusikilize. Ukitaka mwanamke baba wa kuoa, nenda ukachumbie kwenye familia zinazosali baba kanisani, au nenda kaka ukachumbie kwenye familia inaosali dini ya Uislamu. Madada wa Kiislamu wakiwa misikitini wamevaa nguo za heshima, wakiwa barabarani wamevaa nguo za heshima. Mashehe mbarikiwe sana mashehe.
Wewe. Nimeielewa hiyo. Makofi, makofi tafadhali. Makofi, makofi tafadhali.
Madada wa Kiislamu wana heshima mno, wakiwa barabarani wamevaa nguo za heshima.
Yamejistiri mwili wao.
Mashehe, endelezeni hiyo dini.
Bakoko chano.
Ukimwona binti wa Kiislamu ni uchungi kichwani, gauni ndefu mpaka kwenye miguu, huyo ndio mwanamke mwenye heshima.
Kweli.
Lakini leo baba, kaka, unaweza ukapita barabarani muda mwingine unakutana na binti amevaa modo kimini, mapaja nje kama jogoo imenyonyolewa. Ogopa sana.
Hiyo ndo mwanangu. Tayaka katete, tayaka katete. Tayaka ntono. Kuongeza hela. Hiyo ndo
Huyo binti anayevaa kimini baba, ukimtongoza, Huyo binti anayevaa kimini ukimtongoza sio dakika moja, sekunde 2 unaambiwa baba, sijala chipsi mayai.
baba, kuba katete.
Wakati unanunua chipsi mayai, unapigwa jicho kwenye wallet. Akiona una simu ya touch, wallet imekaa vizuri, ulikuwa unaitwa kaka, unabadilishwa jina pale pale, unaanza kuitwa baby. Wewe unajua nimepata zigo la demu, kumbe umekaribishwa Rwamgasa mjini bila viatu. Yule dada anakuambia baby, twende gesti. Unadanganywa, baby, ngoja nioge. Sasa unakaa kiboya, baby anaoga. Kumbe unatiliwa, kumbe yule dada anatia dawa za kulevya kwenye matiti. Sasa kama umelala umechimba dhahabu, umeendesha bodaboda kwenda Katoro kuja Rwamgasa, umeingiza 50,000, laki, ukinyonya tu yale matiti za boda za dhahabu, bye bye. Tuweni makini, wanaume wenzangu, nchi ya Tanzania wanawake wa kuoa wamebaki wachache, wengi wamekuwa makahaba. Madada mnaolalamika eti mbona siolewi, waoaji tumekosekana. Na wewe kaka, nakushauri, ukitaka maendeleo, tafuta mwanamke mwenye kaya yenye heshima. Na ninatoa ushauri wa pili, unapoenda kuoa mwanamke, yule mama yake na huyo binti ni Msimbe, na huyu unayemuoa ni Msimbe, umeandika zero ndani ya maji ambaye haiwezi kukaa. Angalia familia iliyo na baba na mama, halafu yenye maadili kanisani. Lakini hatunaozoa mitaani ni mwezi mmoja wa pili unakuta sofa zimetembea.
Ndio.
Zabaki
kweli nao.
Wangekuwa narudi wazee wa zamani, wangerudi wakajisaidia Mosa mziki. Miaka ya nyuma, kutongoza mwanamke ilikuwa miezi 2, 5, ndipo unapata jibu umekubaliwa au umekataliwa. Lakini miaka hii kutongoza imekuwa ni kama kubipu simu, unapigiwa muda huo huo. Tabu sana. Jamani, jamani.
Magufuli iweke sheria. Machangu dowa, kamata, kamata, weka ndani. Miezi 6.
Ndio. Baba. Kabeza kwa kacheze.